Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa, kindege chapaisha pesa, ushinde zawadi.
Zaidi ya wafungwa 1,500 wametoroka katika gereza moja nchini Msumbiji wakitumia fursa ya machafuko ya kisiasa yanayoendelea yaliyochochewa na matokeo ya uchaguzi yenye utata, polisi wamesema. Watu 33 waliuawa na 15 kujeruhiwa katika mapigano na walinzi. Mkuu wa polisi Bernardino Rafael aliambia mkutano na waandishi wa habari. Takribani watoro 150 zaidi wamekamatwa tena, aliongeza. Maandamano yalizuka siku ya Jumatatu kujibu mahakama ya juu ya zaidi ya Msumbiji ikithibitisha kwamba chama tawala cha Frelimo kilichokuwa madarakani tangu mwaka 1975 kilishinda uchaguzi wa rais mwezi Oktoba. Bwana Rafael alisema makundi ya waandamanaji walioipinga serikali yalikaribia gereza hilo katika mji mkuu wa Maputo siku ya Jumatano. Wafungwa walitumia machafuko hayo kuangusha ukuta na kutoroka, alisema. Msumbiji imekumbwa na machafuko tangu uchaguzi uliozozaniwa mwezi Oktoba. Matokeo rasmi yalionyesha mgombea urais wa chama tawala Frelimo Daniel Chapo akishinda. Maandamano mapya yalizuka siku ya Jumatatu wakati mahakama ya kikatiba ilipoamua kuwa Chapo alishinda uchaguzi huo huku ikirekebisha tofauti yake ya ushindi. Matokeo ya awali ya mwezi Oktoba yalisema Daniel Chapo alipata asilimia 71 ya kura dhidi ya mpinzani wake mkuu Venancio Mondlane aliyepata kura asilimia 20. Mahakama sasa imeamua kwamba alishinda asilimia 65 dhidi ya 24 ya Mondlane.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.